Azam TV imezungumza na ndugu hao ambapo wameeleza kutomuona binti yao kwa miaka 3.
2021 huyu mtoto alionekana maeneo ya Bariadi akionekana kwamba ameolewa, ana mume tayari. Yule mume tulijaribu kufuatilia, akaonekana wanaishi naye. Mawasiliano ya simu alikuwa wanaongea na shangazi yake, wanapigiana kwamba yuko salama, yuko salama. Hatimaye 2021 ile yule bwana wakati wanaongea na simu na shangazi yake akawa anasema kwamba ameenda kazini. Basi kwa vile ni mkulima tulikuwa tunaamini yupo tangu mwaka 2021 hadi sasa kufikia 23 mimi nilipatwa taarifa baba yake mkubwa kwamba Suzana Elias ni marehemu, amezikwa kwenye nyumba ya yule bwana.
Mama mzazi anasema mwaka 2021 alimtembelea mtoto wake mjini Bariadi na alimkuta akiishi na Bwana Juma Peter, na baada ya kuondoka hakuweza kumpata kwenye simu yake ya mkononi.
Ni mtuhumiwa ninamuona Juma Peter. Ndiyo yeye. Waliishi na mwanangu kila kipindi nimeshakuja huko.
Tumekuta vitu ambavyo vimetuthibitishia kwamba ni yeye Susan, kwamba Susan alikuwaga na mwanya hapa chini na kichwa chake kilikuwa cha mviringo, hakina kisogo. Kwa hiyo kichwa chake tumegundua kwamba ni yeye. Tumeangalia tena mwanya ni ule ule wenyewe, haujabadilika.
Baba mzazi anasema licha ya kujiridhisha kwa macho bado anasubiri taratibu za kitaalamu zikamilike, na ikithibitika basi atachukua mabaki hayo kwa ajili ya mazishi ya heshima.
Yule aliyekuwa naye kwanza anakiri kwamba ni yeye, ikabidi kwamba turudi kwenye upelelezi ili kufikia maamuzi ya kwamba vipimo vitakapoonekana ndio nitachukua yale mabaki ya mwanangu.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.